Lakini pia watu kupenda penda vibaraza vya mazungumzo aina hii, yaani baraza ili inoge ipendeze, iwe kazi yao kusema mtu, kuongelewa watu. Hizi ndio tabia leo zimeshika kasi mpaka kwenye mitandao. Yaani kuna mitandao sasa hivi kazi yao wao kusema watu tu na aibu zao, utadhani wao hawana aibu. Leo imegeuka pia maduat wanaojinasibisha na dawa kwenye mitandao hivyo hivyo, yeye dawa yake ni kuwasema watu tu. Yaani ukitaka ufungue channel yako ipate viewers wengi, we anza kuwasema sema na kuwataja taja watu. Ukifungua mtandao ukawa unasomesha labda fiqhi au tajwid au somo lolote, mtu apate kujua swala yake nini, wala hukuti mtu anafuatilia fiqhu siyam. Jamani, saumu iko karibu, tujifundishe namna ya kufunga. Utakuta watu wawili watatu. Hebu anza kusema pale kwa Mchina mwanzo yuko khatibu fulani, anza kusema hivyo, alafu mtaje kwa jina, alafu uanze uone followers watakavyomiminika, alafu ongeza na mengine mengineyo, uone namna ya chaneli yako itakapopamba moto. Na ndio maana watu wameshaanza, kila mmoja anafungua chaneli yake. Na hata hawa wanaochukua hizi kamera, utakuta anwani nyingine na hutuba inayozungumza nyingine. Hawa inaandikwa pale kwenye nini, fulani kadha kadha kadha. Ukisikiliza mazungumzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mazungumzo yaliyozungumzwa yako kule, na heading au maudhui, mada iliyokuwa kichwa cha habari kiko kwengine. Kwa nini unadhani wanafanya hivyo? Kwa sababu wamesoma alama ya nyakati, wakajua ala, kumbe tukianza kusema fulani leo amewashushia nyundo fulani. Ukisikia hizo nyundo hamna hata spana, hamna watu, kwa sababu ndo wanazozitaka.